Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri. Umenimisi? Of course, na hata mimi mwenyewe nimekumisi. Tunahitaji kuzungumza kidogo kuhusu huyu mchezaji wa kufahamika kama Joshua Mutale. Bana, huyu ni miongoni mwa wachezaji wadogo. Januari 24 ndipo alipozaliwa na hii ilikuwa ni mwaka 2002. Ninavyozungumza nanyi, kijana huyu ana miaka 22. Simba last season waliamua kuboresha kikosi chao. Acha nikupe kastori kidogo. Simba waliamua kuboresha kikosi chao kwa kuacha baadhi ya wachezaji ambao wao waliamini si wachezaji bora na kuongeza baadhi ya wachezaji wengine. So Simba wakapiga safari kuelekea pale Zambia wakihitaji kupata mchezaji ambaye wanaamini kabisa huyu mchezaji atafanya vizuri. Pale Zambia kuna timu kadhaa ambazo zinafanya vizuri, kuna timu inaitwa Zesco, lakini miongoni mwa timu inayofanya vizuri ni inayofahamika kama Power Dynamo. Kwenye kikosi cha Power Dynamo pale pakapatikana kijana mdogo ambaye alikuwa na performance nzuri sana. Yaani ni miongoni mwa bwana mdogo ambao walikuwa wanacheza vizuri. Alikuwa anacheza kama right winger, left winger na second striker. So Simba wakapiga scout yao fiti na wakaangalia kwamba bwana mdogo anaweza akawa anatufaa. Wakatuma ofa ya kwanza ambayo ilikuwa ni ofa ya milioni 150. Ilikuwa ni milioni 100 by the way. Kikosi cha Power Dynamo wakasema hapana, huyu mchezaji wetu sisi tunamuuza milioni 200. Simba wakang'ang'ana wakatoa milioni 150 kumsajili huyu bwana mdogo Joshua Mutale. Na mwisho wa siku wakakaa chini na wakakubaliana, bana, huyu mchezaji ni milioni 150. Tunamsaini kwa kandarasi refu la kwenda mpaka mwaka, I think ilikuwa ni elfu mbili na mpaka 2027. Yaani ilikuwa ni mkataba wa miaka mitatu. Kwa maana mkataba wake ndani ya klabu ya Simba umeanza Januari 1 mwaka Julai 1 mwaka 2024 na utamalizika Julai 1 mwaka 2027. Huyu Mutale tunayemuona hapa ndani ya klabu ya Simba kimkataba yupo mpaka mwaka 2027. Kwa nini Simba walifanya hivyo? Kwanza kwa sababu ya age, ni mchezaji mdogo mwenye uwezo mkubwa sana akiwa Power Dynamo. So waliamini ni mchezaji ambaye atakuja kutoa kile wanachokihitaji kwa asilimia kubwa. Na sifa ya kwanza ya timu yoyote ile ni kuwa na uwezo wa kumpa mchezaji mkataba, mchezaji mzuri, mkataba mrefu, ili mchezaji uweze kumfaidi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi ana miaka 22, maana yake kwenda mpaka mwaka 2027 huyu mchezaji atakuwa na miaka 25. So Simba hawakuhitaji kumpa mkataba mfupi alafu mchezaji aje awake, mwisho wa siku timu kubwa zimuhitaji kumchukua. Simba akampa mkataba wa miaka mitatu hiyo mpaka mwaka 2027. Na contract ikawa ni nzuri ambayo inamwezesha mchezaji huyu kulipwa karibia milioni 10 kwa mwezi. Fedha nzuri sana. So game ya kwanza Joshua Mutale Bodu akaanza, na kama utakumbuka wakati wa utambulisho wake ni kama alitambulishwa kwa mbwembwe nyingi sana, hususan kwa msemaji wa kikosi cha Simba, na hapa anamzungumzia Ahmed Ally. Alidiriki kusema kutuambia huyu ni SGR, yani ni mchezaji ambaye ana mbio. Lakini end of the day msimu umeanza mpaka sasa hivi ninavyozungumza nanyi amecheza jumla game 10 dakika 438, hajafunga bao hata moja. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika amecheza game 3 hajafunga bao hata moja. Lakini huyu mchezaji kwenye timu yake ya taifa zamani akiwa Power Dynamo alikuwa anaitwa. Ameitwa mara moja tu tangu afike ndani ya klabu ya Simba. Baada ya hapo hajaitwa tena. So tunaweza tukakubaliana kwamba Joshua Mutale kiwango chake kimeshuka. Maybe kiwango chake kimeshuka, au si mchezaji wa level hizo, au ligi ni ngumu. So haya maswali yote tunahitaji kuyajibu ili tuweze kumuelewa. Jambo la kwanza, Joshua Mutale sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri anayejua mpira, ila ni machachari. Ana utoto ndani yake, miaka yake ni 22. Anavyoonekana ni wale wachezaji ambao hawajatengenezwa ila wameibuka. Unajua Afrika kuna kutengenezwa na kuibuka. Mchezaji aliyetengenezwa ni kwamba ana kipaji, amekuzwa kwenye misingi ya football, amepita grassroots, amepita academy, amepita labda timu za vijana and then ameingia senior. Kama unavyomuona mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye unaona kabisa ni mchezaji ambaye amepita grassroots, academy, youth and then senior. Kama unavyomuona Dickson Job amepita academy, I mean grassroots, academy, youth and then senior. Decisions zake anazozifanya uwanjani zinakuwa zimesimama kwa sababu huyu mchezaji ana huo uwezo na amekuzwa kwenye misingi. Mchezaji aliyeibuka ni yule mchezaji ambaye anacheza football kama sisi tunavyochezaga chandimu, kama tunavyochezaga ndondo. Hakuna vitu vingi, tunafurahia mtu anayekimbia sana, jamaa anajuaga kukimbia, lakini kuna baadhi ya basics za football ambazo hatuzitazami. So hilo ni la kwanza. So ni mchezaji ambaye kwangu mimi nadhani hajakuzwa kwenye misingi ya football, and then inawezekana ndani ya klabu ya Simba ndo kwanza wanajaribu kumtengeneza mchezaji aweze kuishi kwenye hiyo mifumo. That's why Simba mapema sana walivyogundua kwamba Joshua Mutale Budu hawezi kuwapa kile wanachokihitaji, wakaelekea DRC Congo, wakatumia karibia milioni 300 kumsajili Elia Mpanzu, wakamlipa mishahara ya miezi mitatu pasi kufanya kazi yoyote. Mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 ndo ameanza kutumika. Walikuwa tayari kuziba hilo pengo. Ukimsikiliza Fadlu anasema anahitaji winga mwingine, na sometimes mtu kama Awesu sometimes tumekuwa tukiona anachezeshwa kwenye maeneo ya pembeni kwa sababu huyu Joshua Mutale hafai. So jambo la kwanza, uwezo wake ni si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ila ni mchezaji ambaye hana misingi ya football. Lakini inawezekana pia ligi yetu ni ngumu. Ligi yetu ni ngumu kwa maana ya kwamba kila game ambayo unaiona kwako ni ngumu. Simba kila game anakamiwa. Simba kila game kwako atakutana na mabeki wanajua kwamba huyu ni mchezaji wa kimataifa, inabidi tumkabe kwenye kimataifa. Inawezekana alivyokuwa Power Dynamo alikuwa anacheza akiwa amerelax kwa sababu hakuna ule ufikaji kulazimisha kama ambavyo ilivyo Tanzania. Mwisho wako utakuwa ni upi? Kwa sababu mpaka sasa hajafunga bao lolote, na winga tunampima with number, tunamjudge with number, ana assist, ana bao, hana key passes ambazo amepiga unasema yes. Akiwa ndani ya klabu ya Simba, huyu ni mchezaji ambaye kwangu mimi anaongoza kuharibu mipira. Mipira mara nyingi ikifika kwa Joshua Mutale, anakuwa na runs nyingi, mwisho siku ule mpira unachukuliwa. Mwanzoni alivyokuwa ligi imeanza, Fadlu alikuwa anamtumia kama kivuli kule mbele, yani atafanya kazi ya kutafuta mpira angalau apate work rate yake, kwamba ni mchezaji anaweza kukimbia, anaweza kufika kwenye maeneo, analazimisha. Lakini sio tu hiyo, kuna game ambazo wingers inabidi waamue. Wingers, wewe ndio tunakutegemea, uweze kucheza utupatie matokeo ambayo tunahitaji. So hayo yote hayatoi, mwisho wake ni upi? Na mkataba wako unaenda mpaka mwaka 2027. Simba wana option mbili. Option ya kwanza ni kuvunja mkataba wa huyo mchezaji, ni kuvunja mkataba na kumlipa kitita chote mpaka mwaka 2027, au afanye makubaliano. Mara nyingi timu waga zinafanya makubaliano ya kugawana hasara, kwamba mkataba wako ulikuwa ni miaka 3, umemaliza miezi 6, tutakulipa fedha ya mwaka mmoja, hii nyingine tusamee kwa sababu haujawa na performance nzuri. Wanagawana hiyo hasara. Lakini jambo la pili ambalo Simba wanaweza kulifanya ni kumtoa huyu mchezaji kwa mkopo ili wapate mwanya wa kuingiza mchezaji mwingine. Na kinachoonekana mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo ni kwamba Fadlu yeye mwenyewe binafsi hafurahishwi na performance ya Joshua Mutale. Na kama Simba watamsikiliza Fadlu, wasipoogopa kupata hasara, inawezekana mchezaji Joshua Mutale akaondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana kwamba ameshafeli. Na kwa mujibu wake mwenyewe akiongea na waandishi wa habari, Fadlu amesema kwenye hili dirisha dogo anataka kuboresha kwenye maeneo makubwa matatu. Anahitaji kiungo mkabaji, anahitaji winga mmoja na anahitaji kiungo mchezeshaji mmoja. Jean Shalawa anaonekana hatoshi peke yake, anahitaji kupatiwa na mtu mwingine wa kumpa pressure hapo mbele. Lakini winga anamhitaji mmoja pamoja na kiungo mkabaji. So kama kocha amefika hatua anasema anahitaji winga mmoja, manake upo uwezekano mkubwa sana eneo analolicheza la right winger ni eneo ambalo halitimizi vizuri. Kama umeangalia game iliyopita Simba, utaona ule upande anaocheza Elie Mpanzu umekuwa moto zaidi. Lakini pia anapata ushindani mkubwa sana kutoka kwa Kibu Dennis Prosper ambaye afungi ndio, lakini work rate yake ni kubwa kuliko ya Joshua Mutale. So tujiandae kuipokea thank you ya Joshua Mutale. Alitambulishwa kwa mbwembwe na ataondoka kimya kimya. Naitwa Almachius Boniface Kanyasi.